Jamani, burudani leo watu wataona.
Asante.
Leo ndo siku ya kuona burudani.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu naona Namungo kidogo kama wana radha fulani ya udambu fulani.
Ndio. Ndio.
Sasa ule udambu fulani, mwalimu mkuu wa udambu ule ni Young African. Sasa leo anakutana mwalimu na mwanafunzi wake wanaonyesha udambu damu, na leo jamani, Yanga kama kawaida anataka pointi 3.
Piga kelele.
Jamani, nawakilisha nguvu ya buku iliyopo Mwananyamala Kisiwani katika jiji la Dar es Salaam. Naitwa Baba Jeba, jina maarufu. Nasema kwamba ndugu zangu, acheni wao wanaopiga piga kelele Yanga na kuishusha na kuidharau bila kujua hasiri yake mpaka hapa ilipo, malengo yake, hatima yake, vision yake ni nini da Yanga African. Ninawaambia watatuelewa.
Hawatoki Namungo. Hawatoki. Nambari 1 Diarra. Nambari 2 Juma Shabani, 3 Kibwana Shomari. Nambari 4 Bakari Nondo Mwamnyeto, 5 anakaa dogo Dickson Job. Nambari 6 Bangala Mutombo. Nambari 7 Jesus Morocco. Nambari 8 Khalid Aucho yuko ndani ya uwanja leo. Nambari 9 Fiston Kalala Mayele. Nambari 10 Faisal Salum Abdallah. Nambari 11 Faridi Musa Maliki.
Kwa jina naitwa Sylvester Mwingila, wengi wanajua sana kwa jina la Mnyasi. Tunashukuru tumetembea salama, tumefika safari yetu salama, tumefika kuangalia mechi, tunasubiria muda ufike tuonyeshe mambo. Kwenye mchezo na hakika tunapiga goli 3 na zaidi. Tunaweza kupiga 3 na zaidi. Najua wenyewe wataona, muda ukifika wataona.
Sisi tumetoka Songea tumefika hapa, tumefika Lindi. Hatuwezi kutoka kule Kitoto, sisi tumefika, tumejipanga, tumefika hapa lengo tuchukue pointi 3. Pointi 3 ndio maana nimekuambia leo hapa tunavunja mwiko hapa. Umenielewa? Hapa leo sisi tunavunja mwiko, tunapiga magoli 3. Hilo moja watasema offside. Utakuja kuniambia. Kwa hiyo sisi hatuwezi, tumejiandaa, hatutaki ule ushindi wa kinoko kinoko kama wa jana ule. Ushindi mpaka utoe kiela nini, magoli ya kukulukakala hatutaki vile. Sasa tucheze makilikili hapa. Sisi tumefika kucheza mpira, tunaonesha burudani, kila mtu anafurahia. Unatoa ndio maana tulitoa maoni fulani, tulikuwa tunataka hata kiingilio chetu sisi kiwe na hela kubwa. Watu watoe hata 20,000. Mpira unaburudika mwenyewe.
Hakuna wasiwasi. Unajua Yanga imesajili wachezaji takriban 30. Kwa hiyo kukosekana kwa mchezaji mmoja hakuna wasiwasi. Atacheza nafasi ya Khalid Aucho, atacheza mtu mmoja anaitwa Mukoko. Kwa halina wasiwasi. Yaani Yanga hakuna wasiwasi juu ya hoja hiyo.
Wewe unatarajia ushindi wa goli ngapi kuelekea kwenye mchezo?
Ushindi Mwenyezi Mungu atatujalia, atakapotujalia ushindi wowote ushindi. Tukipata goli 1, 2, 3, alhamdulillah.
Kinyonge kweli kweli.
Hapana, hapana, ule ni mchezo, hakuna wasiwasi. Sisi tuko vizuri, wananchi hatuna shaka yoyote.
Bwana, inaitwa 80 wa Kimanzi la Mkulanga. Mimi nasemaje? Yaani pila letu sie maana sio la kufananishwa, unaona? Yaani alifananishwi kwa sasa hivi hatuna wasiwasi kabisa, ni ile sana tu yani manake ubingwa 100% hapo tupo fiti. Yaani sio kwamba labda Aucho hayupo. Sisi tuna watu wengi au sio? Kimfumo tunacheza kimfumo labda 5 3 2 1, unaona? Vyovyote sisi lazima tushinde. Yaani hadi beki, manake hadi beki anafunga. Nyenyewe mnaona. Juma Shabani.
Naambia bwana. Bwana, mimi naitwa Haruna Isa. Bwana, mimi natokea Mtwara vijijini, nimekuja hapa kuiangalia Yanga yangu. Hebu niwaambie, eni wao makolo, eni sisi mwanangu, sisi hatuwajali. Tunakuja kuwapiga tatu zetu mwanangu. Tatu mvua, tatu mvua, tatu mvua, tatu mvua. Piga mwanangu, tunampiga kila mtu. Umeelewa? Sisi tuna jambo letu Yanga.
Kwa hiyo kila mtu tunampiga leo Namungo ana kazi. Umeelewa brother? Leo Namungo ana kazi. Kwa hiyo tuambie waandae kapu. Sisi tunapiga matatu bila. Au sio bwana? Sisi tuna jambo letu.
Nimefika Lindi hapa mimi kama mshabiki wa tawi la Songea mjini kindakindaki sana. Naipenda sana Yanga. Matarajio yangu nimefika hapa, tumepata shida kusafiri lakini Mungu ametia wepesi, tumefika hapa, lengo letu tunapiga magoli matatu. Magoli matatu, hilo la nne hatuwezi kuhesabia kwa sababu watalikataa, watasema offside. Lakini malengo yetu ndio hayo. Tumefika hapa kuchukua pointi tatu muhimu. Hatuwezi kufanya maajabu maajabu kama jana na magoli ya mpaka utoe pesa ufanyeje sijui, hatuwezi kufanya vitu kama hivyo. Sasa tutaki mpaka tutoe hela. Sisi tunataka tushinde magoli yale yanaonekana. Kwa hiyo leo tumefika hapa Lindi, tunataka tuoneshe maajabu hapa. Maana hapa kila siku wanaongea hapa. Wanasema hapa sisi hatutoki, hapa sisi tunatoka. Leo hii hapa kuna maajabu yatatokea hapa makubwa. Goli moja watakataa, lakini matatu yatakalika hapa. Watakubali wenyewe.
Tunampiga tano leo atoki. Abdul Swaleh. Yanga.
Leo Namungo anakupa ngapi?
Tano.
Anakupa tano. Nani na nani anaingia kambani?
Mayele matatu.
Ongea wewe. Naitwa Ibrahim Asmani, natokea wilaya ya Nanyumbu. Yaani brother, wewe nimekuja kwa ajili ya Yanga yangu tu. Yaani nimeumia sana kichwa. Nanyumbu ni mbali sana. Yaani nauli hapa 20,000. Ila mimi nimegharamia nauli 20,000 kwa ajili ya kuja kuiangalia Yanga yangu. Nimemkubali sana Faisal Salumu, Alidi Aucho, yani Kibangala. Leo wale watoto wanafanya kazi. Yaani hapa leo Namungo atoki. Hapa nakalia tatu mtungi.
La Yanga washabiki njooni. Kama mko njooni muangalie.
Kujitambulisha majina yako.
Bwana, kwa jina naitwa Ali Mohamed Timam, natokea wilaya ya Tunduru. Nakikubali sana kikosi changu. Leo tunawapiga goli 3-0.
Tunduru ni mbali kutoka Lindi. Kitu gani kimekuvuta kukuleta hapa?
Naipenda sana Yanga. Yanga iko vizuri sana.
Matarajio yako kuelekea kwenye mchezo?
Kupata pointi 3 muhimu.
Pointi 3 na magoli mangapi na nani na nani wanaingia kambani?
Mayele, Faisali pamoja na Bangala.
Bangala
Unaongea kwa kujiamini sana, lakini Yanga wamekuwa na wakati mgumu mbele ya Namungo. Kitu gani kinakupa imani kwamba
Leo tunavunja mwiko leo. Leo mwiko wao unavunjika. Leo mwiko wao unavunjika.
Tena kwao, tena kwao. Kwao hapa hapa.
Unavunjika. Leo mwiko unavunjika.
Kitu gani
Kila kitu mimi najiamini. Kwenye timu yangu kila kitu najiamini, kuanzia kwenye safu mpaka kwenye shambulio za mbele zote ziko fresh.
Khalid Aucho hayupo leo.
Gaucho sio tatizo kuwepo. Sio tatizo, kuna Mukoko pale. Wenyewe wanamjua. Wenyewe wanamjua. Wanamjua wenyewe. Atawafanyia kitu wanachotaka.
Sisi ndio Yanga. Yaani msimu huu piga ua mtangazaji, kombe lazima tubebe. Kombe lazima tubebe. Tumewachia lile kombe tuliliacha, tuliona la bei rahisi. Ili kombe lina uthamani. Tunachukua wenye kombe lao. Yaani mwaka huu nakwambia huyu Namungo tunamkalisha tatu. Ngapi? Tatu.